Yes, ya mjambo wa ndugu wapendwa, tunakuwa hapa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa kwenye uwanja wetu kabisa, mbele ya microphone yetu hapa kabisa. Ninashukuru sana kuona Mungu ameendelea kutulinda na anaendelea anazidi kuwa pamoja nasi katika mchana wa leo. Kama vile tulivyowaambia ya kwamba tuko hapa ili kwamba tupate kuwapatia moja kwa moja habari zetu za siku ya leo, wa ndugu zangu. Waasi wazidi kujisalimisha kisha kichapo kikubwa huko Minembwe, wanaendelea kuokoa maisha ni magumu pia kichapo, basi wanashindwa cha kufanya, wanajisalimisha. Ni kusema huko ngambo ya Minembwe baada ya wa M23 Twirwaneho Gumino Red Tabara kupigwa vikali pamoja na majeshi ambao ni wazalendo wa mzee Amuli Yakutumba pamoja na mzee Ngoma Nzito wakiwa pamoja na mzee Fyeka Adui yuko na wakiwa kabisa wakisema ya kwamba tunachoka na hii maisha, acha tujisalimishe. Hmm? Sasa wamejisalimisha kwa wingi leo sana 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 sana, wamejisalimisha kabisa kwa wingi, kwa wingi sana wamejisalimisha, na hapa kabisa imeonekana kabisa kwamba wamekuwa kabisa waki ongea kabisa na huzuni, yani wakisema ya kwamba M23 inawatesa, inatesa batoto ya kikongomani kabisa kwa kiasi kikubwa tena sana kabisa. Jenerali Yakutumba asimama na ujumbe nzito wa wazalendo wote kwa wazalendo wote watoke Mubaraka. Hmm? Mzee Amuli Yakutumba anaambia wazalendo wote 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 watoke Baraka, lakini si Baraka tu, hata Uvira. Si Baraka tu, hata Uvira. Donc ni kusema tutarudia kwa ile maneno mzuri na tuangalie watu nao wanasema nini kwa ajili ya maneno hiyo. Njia iliyo waingiza M23 Uvira kupitia milima ya kutana na simba za pori. Donc hapa ni hatari kabisa ndugu zangu. Nikwambie kama vitu vinayoyoma kabisa. Viongozi wa wazalendo, kiongozi wa wazalendo Fyeka Adui anamwandikia Felix Antoine Tshisekedi akipinga kujiondoa Uvira na Baraka. Kwa nini? Hapa kabisa wandugu zangu, inafaa kuwa makini sana donc inafaa tukuwe makini kungambo yote, tukuwe makini, tuangalie kwenye population, kwenye tatosha amani. Donc unajua wanasemaka hivi, amtumenie mwanadamu alainiwe, amtumenie mwanadamu alainiwe. Sasa hapa inabidi tunakuwa njo macho mbele, macho mbele, hapana kurudi nyuma. Uangalie mbele na kila kitu kinatikisa mbele yako unafanya commentaire yacho, na hapa utapata ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Hapa utapata ukweli wa mambo jinsi ulivyo, ndugu yangu. Unajua batraîtres biko ba mingi, hawezi jua huyu njo wa kweli, huyu njo wa bongo, lakini kufatana na analyse njo naiwaka mtu jinsi iko. Leo munaweza niambia Mike Foka Mike iko wapi? Kaasha Foka Mike. Hmm? Leo munaweza kuniambia iko wapi? Kama kweli munaweza kuniambia iko wapi? Mwa hii mapambano yote yenye iko napitikana hapa, amusikie Kaasha kwenye iko hapa, njo mtaona kama bitu biko bien.
Kasha napotea Mwalungu ndio alikuwa, lakini kwa sasa hatujui kwenye iko. Kasha afanye action, hatumjue, hatumsikie. Wandugu wapendwa, kuweni makini, kuweni makini, na waambia iweni makini tena na iweni makini. Haiko cheu njo ukongomani, haiko kinywa mrefu njo kukua, haiko leo wakongomani hawako wale wa zamani, wale ambao walikuwa wanachezewa gisi wanataka. Hapana, leo vitu vinabadilika, muyue kama vitu vinabadilika. Bafuliru banashimama banasema ewane hivi vyenye Amuri Yakutumba anasema shi Bafuliru atubisikie muzuri. Ah, Wakongomani leo munanifurahisha kabisa. Yaani atubisikie mzuri vile venye wewe unasema Amuri Yakutumba. Aba ni Bafuliru njo banasema vile. Aha, wanashimama kabisa kwa moto mkubwa wakisema tubisikie mzuri hivi vitu vyenye mzee Amuri Yakutumba anasema. Acha tuone.
Napenda kusema.
Acha tuone tusikie ile kauli. Aha, uko
Merci, merci mwenyekiti. Nashukuru sana habari yako.
Donc kuko audio niko natafuta hapa, acha niwasikilizishe, nataka niwasikilizishe kauli ya Wafuliru ambao wameshimama.
Jambo jambo Wakongomani wote. Jambo bwana komanda ya Amuri Yakutumba. Anayeongea hapa ni bwana Ngungu, presida wa grupe au presida wa nyumba kubwa ya Wafuliru
Nawaza uko nasikia kabisa.
dunia nzima. Nimekuja hapa kuongea na wewe kutokana na audio yenye umetumana ya kutaka kusoutenir komanda Rejo, ya kutaka kudefendre gouverneur. Nataka nikwambie bwana Amuri Yakutumba, Wakongomani wameshafunguka macho. Wakongomani wa leo hawatishwi na mtu yoyote, hawatishwi na jina ambalo mtu yoyote anaweza kajiita. Hapana. Tunaweza tukatishika na jina la Yesu, lakini hapana jina la mwanadamu yoyote ule. Tuko na uwezo na haki ya kuongea ukweli na hamtatufanya chochote. Nimesikia huko najaribu kusema kwamba audio yenye iko na circuler mu magroupe ya kusema ke komanda Rejo alisema bazalendo wote batoke mumungini bapande kumilima. Wewe unakia kucontredire kwamba ni ya bongo, na mimi ninakucontredire, nasema ile audio komanda Rejo aliiongea. Unasikia bwana, kuko wa komanda force wenye komanda Rejo aliita na akabaintimider na akasema bakiendelea kuinsister atabafunga na helikoptere iko prêt kwa ajili ya kubabeba Kinshasa baende moya kwa moya Ndolo. Sasa tunataka kujua kazi ya Maimai ni nini kama sio kulinda mwingine yake. Komanda Rejo anakuya, hakuna venye kunatufanyia. Wewe unakia kumdefendre vile vile. Wakati wa Chivira tena ulidefendre Chivira tena we Amuri Yakutumba. Wakati wa Gasita anakuya Muvira ya Amuri Yakutumba, hatukusikia reaction yako yote. C'est-à-dire weye uko natumika na aba baadui ya Bakongomani, hauko nasikia huruma ya aba bandugu yetu Bakongomani benye biko wanateseka mu makadi réfugiés kule Burundi nafasi zingine, eh? Hauko naonea huruma aba batoto ya banamuke benye bako wanakuwa violés kila siku. Wewe unaangalia franga zako tu zenye uko unapokea, unaangalia jina ya mkubwa tu, kwa sababu unajulikana mniveau ya Kinshasa, unajulikana sijui wapi. Uko unatafuta popularité au lieu ya kuangalia kazi ya uzalendo. Tumechoka na tabia zako.
Sasa hii banabeba gouverneur Kinshasa, banabeba banaita na commandant région. Kwanza na wewe ungepasha
Like, like, ponda subscribe ndugu yangu.
Watafungwa, wewe ndio utafungwa kutokana
Mulike, musubscribe na Mufanye commentaire yenu.
bazitumane Kinshasa. Na wewe ndio ujibu kwa hii corruption ambayo unaingia. Tulikuheshimu sana kama komanda mkuu ambaye unaweza ukapigania mwingine, lakini tunakia kuona trahison inatokea kwako sasa. Antuka tuko déçus na hiyo audio yako natosha. Sawa sawa.
Asante, nawaza mmesikia nyinyi wenyewe. Gouverneur Purusi alisema bazalendo, mutu wote mwenye atonekana mu ville ya Uvira, Baraka kule Fizi atafungiwa na kubebwa Ndolo, njo kwenye batababeba. Aseme bajamaa, kila mtu wote mwenye anajua kama iko mzalendo, tukimuona mu ville ya Uvira, tukimuona mu ville ya Baraka, anafungiwa na kumbeba Ndolo. Huyu ni gouverneur alisema vile abapendi muzalendo mu ville ya Uvira, mu ville ya Baraka. Kila mzalendo banamtaka ku ligne de front. Sasa tuulizane sasa, mimi na nyie hapa, nawazia hii ni shurti za mkongomani kuongea, kusema ni shurti zetu za mkongomani. Lazima tuulize mambo jinsi ilivyo, mutupatie mwangaza ya kila kitu kyote. Yaani kila mkongomani anapasha kupata mwangaza kamili ya mambo iliyofanyika ama itakayofanyika. Bo, kufunga haiyakuwa problème. Mutu wote kudunia aliandikiwa vyenye atakuwaka tu, vitu yote viliandikiwa kudunia, na wakati unasema utafunga, eh? Nani mwenye anafungiwaka miaka? Unaweza kufungiwa, utafunguliwa, eh? Contraire ya kufungiwa ni kufunguliwa, na kama haujakufa haujaumbika, vile Mswahili anasema. Lakini kusema kweli haiyakuwa mbaya, yaani mkongomani kusema maoni yake ya kweli haiyakuwa mbaya, na atupinge vyenye mulisema, lakini tuko tunataka tutengeneze mawazo na masemi. Viongozi wa FARDC waliacha nchi, walikimbia. Bale ba viongozi bale baliacha muji wa Uvira, Bukavu, Goma, bakakimbia. Tangia hii vita inaanza, mie Kolomboka nasemaka wakati yenye M23 iliingia Bunagana, tulibaambie bwana, mwangalie huko Bunagana hapa vitu vinaanza kuwa mbaya huko, tunaona adui anaingia Buna. Oh, tutafanya kwanza investigation FARDC ile nyuma, tukasikia sema no, tunafanya kwanza reprise stratégique juu tuidentifie ni watu gani wenye wanakuya. Bakakamata Bunagana, bakajiorganiser Bunagana, bakabakia pale Bunagana kidogo, tukasikia se banakamata Mweso, banakamata Kichanga. Ile yote ikakuwa ni ma reprise stratégique za FARDC na njo basoda ya inchi o abezi pigana na hakuna ordre de combat kutoka Kinshasa. Kinshasa njo kwenye kuko bale ba traîtres, mu FARDC njo muko bale ba traîtres. Wakati munatosha bazalendo hapa mu ville ya Uvira, mu ville ya Baraka, munabasukuma kule kumapori, sa munakuwa attaqué hapa, nani mwenye atadéfendre ile nafasi? Eske FARDC leo inaona kama inakuwa sasa na nguvu ya kudéfendre? Peut-être baibu njo wanaweza bakia mu ville ya Uvira pale, tunaweza itika juu ibu tunayua kenye ibu iko inafanya, tuko tunakiona na tunakisikia. Mais aba batoto ya mama nabo balipasha bakia pale juu banayua hii mungini mzuri. Kukwe kitu banaita identification ya magroupe ya wazalendo, donc bakwe identifiés.
Na bakwe na camp militaire ya bazalendo, kukuwe ile camp yenye nasema hapa njo ku camp, ku base ya bazalendo. Mzalendo ana base. Mzalendo iko anazunguruka zunguruka mu mungini juu ana camp. FARDC njo iko na camp, mais muzalendo ana camp. Donc ni kusema biko éparpillés. Tukwe tunaongea ukweli, mfanye kwanza organisation mbele ya kusema kitu na mbele ya kufanya kitu. Hatubakosoe na hatubapingi mubyenye muko munasema, lakini tunaleta mawazo. Aba bawazashu batoto ya mama biko rahisi sana kuongozewa, na wataongozewa na nyinyi wakubwa. Président alibapatia ordonnance direct, donc mawazo yenu, mafikiri yenu ikuwe nenda kwake direct. Ordonnance présidentielle muko nayo, ni kusema ile ordonnance présidentielle kuwe bashefichika, basheweka mumakoti, bengine basheweka mumifuko, banasema hii ni yetu shie wenye tunafika Kinshasa, shie tuko na franga ya ticket ya avion ya kwenda Kinshasa, tunayua gisi gani tunaweza fika Kinshasa, tunaambia président hivi na hivi. Shibe tuko na numéro ya président, tunaweza muita, tunamwambia hivi na hivi. Lakini haiko vile. Hata kama mnasema watu watafungiwa, bo, hakuna mwenye hatafungiwa, na nyinyi mtafungiwa amo. Hapa kitu kenye kinahitajika ni kuleta mawazo. Kila mkongomani ananyamsha mawazo yake, anasema no, mawazo yangu njo hii. Na tutakapofanya hivi kutakuwa solution. Mi najua gouverneur Purusi ni mkongomani, lakini iko na question mark. Mi najua commandant de région naye ni mkongomani, lakini kunakuwa question mark. Hatuogope kitu na hatutogopa mtu, kenye kiko kisemeke na ukweli iweke kusahani. Hapa njo tutakuwa wakongomani wa kweli. Batoto ya Uvira inabidi kukuwe maongezi. Société civile yenyeko Uvira iongee na hao wakuu wa viongozi wa wazalendo na basiwapatie rushwa. Juu munafika kule munaongea, banawapatia 100 dollars, 100 dollars, nyewe wote munanyamaza kimya, munaanza tapa sasa batu. Haiko wakati ya kutapa batu, hii ni wakati ya kuonesha kenye kiko katikati yetu. Wandugu wapendwa, asante sana. Najua kama mawazo yetu na akili yetu inaenda mbali na inabidi tuyue kujua kulinda nchi yetu, mji yetu, udongo wetu, territoire zetu zisiende mu mikono ya wabaya. Wandugu wapendwa, mimi ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa ili kwamba nipate kukupatia kauli na nipate kukupatia mawazo na maoni yetu sote kwa pamoja, tutie akili fasi moja, tuangalie ni kitu gani tunaweza tukafanya nchi yetu isikuwe divisée. Joseph Kabila alipenda adivise nchi ikuwe kama vile Sudan, kama vile mulisikia, lakini sisi hatuko Basudane, tuko Bakongole na tutabakia Bakongole. Huku ngambo ya Nyanya kunaonekana watoto wadogo ambao wanavaa vifua wazi wakiua na kuchana chana batu huku ngambo ya Nyanya. Tunataka mtuambie mzuri batu wenye biko kule Nyanya, mtuandikie ku commentaire. Nilitafuta ndugu yangu moya kule Kambale, nilimtafuta Kambale kwenye iko nishamkosa kabisa. Kambale, nilikutafuta utupatie habari za huko Nyanya, sababu huko ngambo ya kule kabisa, lakini tulikukosa. Hasa tukikupata itakuwa mzuri sana, tupate habari za Nyanya, tuyue huku ni kitu gani kabisa ambayo inaendelea kuya na kukua.
Donc ni kusema ni hatari kabisa, ni hatari kabisa. Kibumba mu territoire ya Nyiragongo, hapa kunafanyika kitendo cha kuleta maji, projet Water Virunga, donc maji, donc banajengea ba population mai, ni mzuri ile tunaweza kuisema nayo ni kitu ya mzuri sana na ni kitu ya maana kabisa, na tunashukuru kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuata katika mahali pote na mahali pengi ambapo mnapokuwa watoto wa mama. Mungu aendelee kuwa pamoja na nyie na aendelee kuwasaidia. Watu wengi wanaendelea kusema ya kwamba Constant Mutamba bamufungule. Constant bafungule Constant Mutamba, tuko na besoin ya kufunguliwa kwa Constant Mutamba. Huyu ni tête yetu sisi population ambayo aogope kitu, na wakimfungula arudie mkazi. Hapa itakuwa mzuri sana kabisa na itakuwa ya maana sana. Président Fatshi Béton anaenda tena Doha huku kuonana kabisa na président wa huko Qatar, ama mwami wa Qatar, kuonana naye ili kwamba wapate kuongea. Huyu ni Altesse Sheikh Tamim bin Hamad. Kabisa huyu ni mwami wa Qatar ambaye kabisa anaenda kuonana pamoja na Président Fatshi Béton mubeba maono. Huyu ni mzalendo wa kwanza, na hapa wataongea kwa ajili ya mambo ya vita ya kwetu Kongo. Asante sana, Mungu aendelee kuwa pamoja na nyie na Mungu aendelee kuwavika nguvu.